Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ni kwamba tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sugu wa usafirishaji na uuzaji wa dawa za kulevya ambao wamekuwa wakisafirisha kupitia barabara ya Mwanza kutokea Musoma kuja Mwanza kwa kutumia magari binafsi. Watuhumiwa hao kwa majina, wa kwanza anaitwa Peter Charles, jina maarufu huyu wanamuita Peter Mirungi, ana miaka 50, ni mkazi wa Igoma katika mkoa jiji la Mwanza hapa. Wa pili anaitwa Saidi Abdalla, miaka 27, mkazi wa Igoma. Wa tatu anaitwa Emen Gamarieli, jina maarufu wanamuita Munuo, huyu ana umri wa miaka 30 na ni mkazi wa Igoma katika wilaya ya Nyamagana. Tukio hili lilivyotokea ni kwamba siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu, ilikuwa ni muda wa saa 9 za usiku katika kijiji cha Ilungu ambacho kipo katika kata ya Kahangala wilaya ya Magu, ambapo askari wetu wa jeshi la polisi wakiwa doria walipata taarifa kwamba kuna magari mawili yanatokea Musoma yamebeba madawa hayo ya kulevya aina ya mirungi. Baada ya kufuatilia wakaweza kubaini kwamba magari hayo na walifuatilia na kuyasimamisha magari yafuatayo: T 481 AJZ, hii ni aina ya Toyota Surf, ilikuwa likiendeshwa na mtu aitwaye Emen Gamariel. Gari hili lilipopekuliwa kulikutwa na vifurushi 17 vya dawa za kulevya aina ya mirungi. Wakati upekuzi ukiendelea, ghafla likaja gari lingine ambalo ni namba T 406 EAM Toyota Alphard. Hii ilikuwa ikiendeshwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Abdalla, ambaye alikuwa na mwenzake muuza mirungi mwenzake humu ndani ambaye anaitwa Peter Charles, ambaye ndio alikuwa sasa mwenye hiyo mirungi. Kwa hiyo wote walikutwa na hayo madawa ya kulevya. Baada ya mahojiano ilibainika kuwa gari namba T 406 ile niliyotaja EAM aina ya Toyota Alphard ilikuwa likisindikiza gari lingine, yani walikuwa wanasindikizana, ambayo ilikuwa imebeba sasa hiyo gari lingine ambayo ni T 481 AJZ Toyota Surf, ambayo ndio hilo sasa lilikuwa limebeba shehena ya mirungi, na walikuwa wanasindikiza ili kufanya patrol njiani ili wasiweze kukamatwa na askari wa jeshi la polisi. Lakini askari wetu mahiri walioamua kupambana na vitendo hivi vya usafirishaji na uuzaji wa madawa kulevya aina mirungi waliamua kuwatia mbaroni na magari hayo mawili pamoja na watuhumiwa kupelekwa katika kituo cha polisi kilichokuwa karibu ambacho ni Magu. Watuhumiwa wote wamehojiwa na wamekiri kuhusika na matukio haya. Uchunguzi unaendelea na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa kuwafikisha mahakamani tutakapokuwa tumekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi. Lakini kwenye swala la mirungi, usafirishaji wa madawa kulevya, nichukue nafasi hii kutoa tahadhari na onyo kali kwa watu ambao bado wameendeleza tabia ya kusafirisha na kuuza madawa ya kulevya. Jeshi la polisi tuko makini kabisa kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio haya sisi wenyewe, lakini pia tukishirikiana na vyombo vingine vya usalama. Hivyo watu waache kujiingiza katika kutafuta fedha za haraka na kutaka kutajirika haraka bila kutoa jasho. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kuwaomba wakazi wa Mwanza kuendelea kushirikiana nasi kwa kutoa taarifa. Haya mambo kwamba ukitoa taarifa polisi hazifanyiwi kazi, Sio sahihi. Jeshi la Polisi tunapokea taarifa nyingi kutoka kwa wananchi, zinafanyiwa kazi na mafanikio yake ndo haya ambayo leo ninayatoa hapa. Kwa hiyo wananchi wasiishi kwa kuhisi tu kauli za zamani. Jeshi la Polisi tulio nalo ni jeshi lenye weledi, ni jeshi linalofanya kazi kwa kuzingatia haki, linafanya kazi kwa kuzingatia uadilifu, linafanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, kwani tunasema hayo ndio msingi wa mafanikio yetu.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula. Lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.